Umetumia muda gani wa kupumzika baada ya kipimo cha kwanza na cha pili?
Dakika ile uliosema 40 na ngapi? Dakika nusu saa. Wakati nakunywa dawa ndo nimeanza kusoma dakika.
Kwanza ilikuwa muda gani? Ya wakati unakunywa dawa ndio umeanza kutazama dakika. Umemaliza dakika ngapi?
Na kama dakika 5. Maana ilikuwa ya moto. Alafu ndo nikaendelea kusubiri.
Ukasubiri dakika 30. Kwa ujumla dakika 35.
Sio nimewahi
Kwani
au nimejumlisha mpaka zile dakika ambazo nimekunywa.
una presha gani? Una kitu gani kichwani? Una mawazo gani kichwani? Naam. Hello. Una mawazo gani kichwani?
Hamna mawazo binadamu kila mtu. Mawazo kila mtu, mawazo tu.
Ndio sifa ya binadamu, huwezi kosa kuwaza, huwezi kosa mawazo, lakini kuna yale ambayo yanazidi nje.
Na hii changamoto ya wagonjwa ndio zaidi.
Changamoto ya ugonjwa ndio temperature yake. Mzee si yupo, anakupa ushirikiano gani?
Hana shida, yeye ni mzima.
Hali yako? Salama. Sijui ni nini. Ya, salama tu. Tunamtumia, ila ungenipa kama dakika 10 hivi na kazi mkononi, nikimaliza nafikiri nitakuwa huru. Tatizo ni umeme, mara umeme unawaka unakatika, kwa hiyo changamoto iko hapo. Nikiwepo nipo tunapatikana. Okay, sawa. Wewe nipigie tu kama nitasahau nikumbushe. Lakini kama nakupa ushirikiano mzuri, mawazo yatoka wapi sasa? Au ni ile hofu ya nini sasa? Ya ataoa mke mwingine, hofu ya kama mtu anakupa, maana ingekuwa akupe ushirikiano ungekuwa na sababu ya kutengeneza hofu. Lakini kama anakupa ushirikiano, sababu ya hofu inakuwaje?
Sasa si mimi mwenyewe tu mwili wangu.
Inatoka wapi?
Yaani after haya, okay, after hapo, yani. Unakuwa unawaza usipokuona yaani unakuwa unawaza vitu vingi.
Nitajie vitatu.
Natamani kuzaa tena. Tayari na watoto wawili.
Sasa inahusiana nini na kuzaa?
I wish niwe nimemaliza tatizo lote. Yaani nimnyonyeshe mtoto ili niwe namfurahia.
Ina maana wawili wazao wafurahi.
Yaani nafurahia, yaani namaanisha watatu naye pia, yaani niweze kumkea kama nilivyokea ndugu zake.
Kwa hiyo sasa kinachozuia usizae ni nini?
Yeah?
Kinachozuia usizae ni nini?
Tatizo hiyo.
Sasa hili linahusiana vipi na mtoto?
Sitaki kwa sababu kuna siku nilikuja nikatoa watoto wengi hapa wana tatizo. Kuna mzazi mmoja akawa ananiambia kwamba huyo mmoja kashapona. Akawa ananitolea ushuhuda. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nilifeel yani maumivu fulani. Kwa hiyo yaani sikutaka yani kwamba najua na tatizo afu nazaa.
Hata kama nitaambiwa mtoto atakuwa yuko safe, lakini hutakuwa na uhakika 100%.
Utakuwa na hakika asilimia ngapi?
Utakuwa na asilimia ndogo sana, kwa sababu unajua unaweza ukawa uko makini wewe, hospitali wakawa wako makini, mtoto bahati mbaya akawa na tatizo.
Mhm. Haya.